Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vilishawahi kutokea way back. Kama unakumbuka kuna kipindi ambapo LINAH alishawahi kuleta songo mbingo akidai kwamba kulikuwa na ugomvi na bifu zito sana kati yake yeye na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba LINAH alishawahi kuposti video, alishawahi kuposti picha takriban kama mbili hivi mfululizo zikiwa zinaonyesha akiwa kama vile anatupa maneno ya kashfa kutokana na matukio ambayo yalishawahi kutokea huko Kidimbwi, katika moja kati ya kumbi za starehe maarufu sana jijini Dar es Salaam. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba LINAH bwana alisha mind na aliweka posti ambazo zilikuwa zina maneno ya kutukana akiwa anamtukana Harmonize kwa vitendo ambavyo vilitokea kule Kidimbwi. Na of course kabla ya LINAH kuposti hayo yote kulikuwa kuna video tayari ziliisha sambaa zikimuonyesha LINAH akiwa anagombana na Harmonize huko Kidimbwi. Usiku huo ulikuwa ni party ya moja kati ya member wa Konde Music Worldwide ambaye anafahamika kwa jina la Taita Konde Gang. Ni kijana mmoja hivi ambaye yuko karibu sana na huaga na hangout sana na timu nzima ya Konde Gang. So ilikuwa ni party yake na of course Harmonize pia aliattend na pia vile vile LINAH aliattend. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba kulikuwa kuna huo ugomvi, na chanzo cha hayo yote ni kwamba LINAH alifanya interview mpaka na Wasafi na akazungumzia hiyo issue, akasema kwamba chanzo cha hayo yote kutokea ni kwamba kulikuwa kuna ugomvi ambao ulikuwa ulitokeaga hapo zamani na ulisababisha mtu mzima Harmonize bwana agombane na LINAH, na pia vile vile walishawahi kufanya kazi pamoja na hiyo kazi haikutoka kutokana na huo ugomvi uliokuwa umetokea, ambapo ulikuwa unasemekana kwamba chanzo cha hayo yote ilikuwa ni mapenzi. Ni kama vile mwenyewe LINAH anadai kwamba alimkataa Harmonize. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba baada ya kuingia katika hiyo party ya Taita Konde Gang ni kwamba LINAH alienda kukaa siti tofauti, yani ile table, kwa kuwa kuna ile table ambayo ni ya kama vile ya kifamilia hivi ya watu ambao wako karibu na timu nzima ya Konde Music Worldwide ambao walikuwa wanakaa pamoja, lakini LINAH akaenda kukaa pembeni. Sasa hicho kitu Harmonize hakukipenda, akaenda kumchukua LINAH aje akae pale karibu na familia nzima, lakini ilionyesha kama vile LINAH alikuwa na kinyongo hivi moyoni kwa namna moja au nyingine, na ndipo hapo kidogo Harmonize alitaka kuforce kidogo amchukue kwa nguvu, na ndipo ugomvi ulipoanza na hizo video ndo zikasambaa, na baadaye LINAH akaja kuposti clip, akaja kuweka picha ambazo zilikuwa akaziambatanisha na caption ambayo alikuwa akimtukana Harmonize kwa vitendo ambavyo vimetokea. Lakini baadaye ni kwamba LINAH alikuja kufanya show katika moja kati ya channel hapa Tanzania TVE, na alipoenda kuperform akadai kwamba yote aliisha, na of course Harmonize Konde Boy bwana alisha posti, LINAH alisha kuja akaposta kwamba radhi, akafanya interview aka explain hiyo situation vizuri, na mwisho wa siku tukaja kuona siku ya birthday ya LINAH, Harmonize alikuwa kumbe hana ubaya naye, aliposti kumwish happy birthday, na hiki ni kitu ambacho tumeshakiona mara nyingi sana kutoka kwake Harmonize, kwa sababu hata Kajala mwenyewe japokuwa walikuwa wamegombana, waliachana, walikuwa wapenzi na vitu vingine kama hivyo, lakini still Harmonize alidai kwamba anamheshimu sana Kajala kwa sababu alimpa muda au alimpa muda katika maisha yake na akawa naye na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alisema kwamba anamheshimu sana na wala hana ubaya naye, hivyo ndio maana hata siku yake ya birthday alimposti Kajala, japokuwa Kajala alikuwa amemblock Harmonize. So ukiachana hayo yote, the same thing applies pia kwa LINAH, alimposti pia LINAH kumwish birthday, na LINAH pia alishawahi kufunguka katika interview hivi karibuni. Sasa ndio hicho kitu ambacho nataka leo ni explain au nikizungumzie kwa undani, ni kuhusiana na LINAH kufunguka baadhi ya vitu kuhusiana na hiyo situation yote iliyotokea, na baada hususan baada ya Harmonize kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akimuishi happy birthday, lakini amefunguka mengine mazito zaidi akidai kwamba happy birthday kwake, Harmonize kwake yeye ni kama bebe. Yani LINAH amefunguka kwamba Harmonize ni baby wake. Sasa hatujaelewa kwamba hii baby inamaanisha nini, kwamba ni mpenzi au ni nini hasa, kwa sababu pia vile vile Harmonize mwenyewe tunajua kabisa kwamba of course yuko single, lakini alidai kwamba akirudi Bongo kuna msichana atamvalisha pete, atamnunulia gari na atamuimbia. Sasa hatujajua kwamba huyo msichana ni nani, kwa sababu hapo mwanzoni watu walidhania kwamba ni Kajala kwamba amerudiana naye, lakini baadaye pia watu wakasema kwamba kuna baby mwingine ambaye amempata Harmonize kutokea Rwanda. Na kuna watu wengine pia wanadai kwamba kwa hivi vitu ambavyo LINAH amevizungumza, kumeanza kuibuka tena hints nyingine, watu wanadai kwamba kuna uwezekano pia LINAH akawa ndo bebe huyo mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy. Sasa LINAH bwana amefanya interview hivi karibuni. LINAH amefanya interview hivi karibuni, na katika interview ambayo ameifanya LINAH ni kwamba kuna kitu ambacho kimetokea. Amezungumzia hiyo issue na pia vile vile amesema kwamba Harmonize ni bebi wake na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Ni kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana. Na LINAH mwenyewe ameulizwa kuhusiana na hilo na aka explain kama ifuatavyo, nataka umsikilize kidogo hapo.
Fresh.
Mnazungumza.
Tuko poa, hamna shida yote. Jana
Na drama za ngoma kwa Harmonize itatoka ni lini? Itatoka ngoma?
mimi sinaga drama katika kutoa nyimbo. Ningekuwa na drama tungeachia pale pale. Of course mimi na kazi naye. Lakini sitaki kuiachia eti kwa sababu eti sio ya story, sio kitu fulani, sitaki.
So yaliyotokea alikuwa ni ya kweli.
Niliongea jamani na ikajulikana hivyo.
Yeah, so hapa ni kwamba LINAH ameelezea kwamba kuna kazi kati yake yeye na Harmonize na itatoka hivi karibuni, na yeye sio kwamba alifanya vile kwa sababu ya drama, yani ule ugomvi watu wengine walidhania kwamba ni beef ambayo imetengenezwa, lakini mwenyewe LINAH anadai kwamba haikuwa hivyo na hicho kitu alisha ki-explain. Na kama iwapo kama yeye alikuwa anataka kupita na upepo wa Harmonize au kutafuta kiki kwa namna moja au nyingine, basi ule ulikuwa ni muda muhimu, yani muda fasaha kabisa kwa yeye kuachia kazi, lakini hakufanya hivyo kwa sababu yeye hategemei drama au kiki ili aweze kuachia ngoma. So ni kwamba hayo ndo mambo ambayo LINAH mwenyewe amefunguka kuhusiana na hizo situation ambazo zimetokea, na yeye mwenyewe amedai kwamba Harmonize ni mshikaji wake, bado anaendelea kuwasiliana. Hapo ni mwanzoni mwa interview amesema hivyo kwamba Harmonize ni mshikaji wake na wanaendelea kuwasiliana, na mara ya mwisho inasemekana kwamba hata wakati Harmonize anaenda kufanya hatua kule Marekani, ni kwamba LINAH anadai kwamba walikuwa wanawasiliana na pia vile vile alimpa kabisa habari kwamba huko Marekani kwamba yani Harmonize alimpa habari LINAH kwamba anaenda Marekani kwa ajili ya tour na vitu vingine kama hivyo, na ni watu ambao wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara kama mwenyewe LINAH the way alivyofunguka. Lakini kuachana hilo sasa, mwishoni mwa interview ni kwamba ndipo hapo LINAH akaja kufunguka kwamba Harmonize ni bebi wake. Sasa hicho ndo kitu ambacho maswali hapo ndipo yalipoanza kuibuka baada ya LINAH kudai kwamba Harmonize ni bebi wake. Nataka pia umsikilize hapa LINAH mwenyewe alivyofunguka kuhusiana na hiyo situation baada ya kudai kwamba Harmonize ni bebi wake.
Tour na wamenitext leo.
Kuna chochote ambacho cha comment?
Wamenitext leo hapo kwenye tour.
Ah? Kwa hiyo wewe unamwambiaje Harmonize ali?
Hiyo ni familia yangu.
Harmonize ni familia yako.
All the best, Hamo baby, Hamo.
Ni familia yako.
Familia yangu ya.
Mwambie chochote.
All the best kwenye tour.
Malizia ile neno ulilosema mwanzo.
All the best kwenye tour baby.
Yeah, so hayo ndo mambo ambayo amefunguka Bibi LINAH. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo situation? Weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba ilikuwa ni kiki au ni kweli kitu kilitokea? Na je, unahisi kwamba kweli kuna uwezekano wowote ule wa LINAH kuwepo na mahusiano na Mnyamwezi Harmonize Konde Boy? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.